Unajua tatizo linakuja kwenye maslahi. Inaweza ikawa ni maslahi kwa msanii ama maslahi kwa lebo.
Okay. Mm. Okay.
Lebo inaweza ikawa inaona mbona sisi huyu msanii tuko naye tu afala atufaidishi chochote.
Haingizi chochote wakati sisi tumeinvest kwake.
Haingizi chochote, haendi kwenye shows. Wakati sisi tunaweka mtonyo, tuna shoot mavideo mazuri, tunalipa sessions na vitu kama hivyo, lakini sisi hatuingizie hela, kwa nini tusimwache?
Lakini sasa hapo Jojo, haya, ukisema hivyo hapo hapo mmemtengenezea misingi na mazingira mazuri ya huyu mtu kuhakikisha pesa yenu inarudi.
Kwenye hizo ambazo unasema za maslahi.
Of course, yani wewe umewekeza hela, unataka ya kurejeshee, umemtengenezea mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba hizo fedha zinarudi, kwa sababu msanii kuwa under record label maana yake kila kitu kinafanyika label.
Yo.
Msanii anatakiwa tuletee ngoma kali, swala la kurekod kwenye production kali audio ni juu lako. Swala la kufanya video kali na nini ni juu yako. Swala la kufanya promotion ili ngoma iende mjini isikike ni juu yako. Wewe umetengeneza hayo mazingira.
Lakini kuna wakati nyinyi kama label kuna sehemu mnatuzuia kwenda, mnatufungia huko. Kuna mazingira mnatuzuia kwenda.
Yani wewe umeshatengenezea hayo mazingira.
Hiyo misingi yenu ambayo mna nini? Mimi nimewatengenezea mazingira sababu nimetoa madubwana, mmenitambulisha, washikaji wamenijua kitaa, wanahitaji kuniona. Kuna wakati sasa nikawa na approach, oya, nataka niende hata Mbeya pale kuna kabaa fulani hivi niende nikaonana na washikaji.
Sasa kila lebo ina misingi yake.
Sasa hiyo misingi yenu ambayo mnaitengeneza kuna wakati inakuwa si rafiki kwetu sisi wasanii. Hapo sasa nimekaa mimi kama msanii lakini siko huko. Lakini issue ya maslahi ndio issue kubwa sana kwa lebo na kwa msanii.
Mimi sioni kama issue ya maslahi ni kubwa, kwa sababu record label nyingi sana za hapa Bongo kutengeneza mifumo rafiki na mifumo stahiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maslahi ya msanii yanapatikana ili yarudi kwetu imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unawaza wenzetu wanatoa budget ya promotion, sio kwenye media peke yake kwamba utaenda radio, utaenda GoldFM, utaenda wapi, utaenda wapi. No, watu wanatoa mpaka budget ya watu ambao ni wana influence, yani ni ma influencers, wana watu wengi nyuma kwa bana huyu tukimpa hii ngoma akafanya labda challenge, ana watu wengi nyuma wataenda kufuatilia kwenye digital platform ya msanii, itaingiza.
Oh yeah. Tunataka tukimpa huyu. Wataisikiliza hiyo ngoma.
Sisi tunachokiwaza, tunawaza promotion ya media kwa maana ya radio na TV tumemaliza, yani tukipiga interview ndio record label nyingi zilivyo. Lakini kuwekeza kujua kwamba okay, anyway, unajua mpaka endorsement sometimes lazima wewe kama record label umtafutie msanii wako.
Mtafutie msanii. Sasa mnatutafutia hizo endorsement mpaka muone kwamba sisi hatuwafaidishi nyinyi kama label. Mnatutafutia hizo endorsement au ndo mnazichukua nyinyi mabosi ndo mnapita nazo? Kwa sababu kuna wakati tulizungumza hapa Konde anaachia tu madubwana. Kumbuka last time tulizungumza Ibra yuko wapi sasa hivi hatumuoni na nini na nini. Hayo ma endorsement kwa nini mnayachukua nyinyi mabosi? Kwa nini msituletee sisi hapa wasanii tu enjoy na vitu kama hivyo?
Kuna mtu mmoja amezungumza kitu hapa. Anasema shida kubwa kibongobongo ni kwa sababu wanaoanzisha lebo na wao pia wamo ndani ya lebo.
Hii hapo ndo nimeisema sasa hivi.
Inakuwa ni changamoto zaidi, kwa sababu wewe angalia watu kama kina Davido, kina Wizkid na wengine, unakuta wao wana lebo lakini wanawatafuta operators wengine ambao wanaweza kuoperate hiyo record label.
Yo.
Shida ya Bongo inakuja, tunakuwa tuna record label alafu boss pia na yeye yuko ndani ya lebo.
Ne, yani boss